Ndoto ni miongoni mwa njia ambazo zinaweza zikatumika kutuonyesha kesho leo. Na ndo maana ndoto huwa ninawaambia watu hivi, tafsiri ya ndoto ni hivi, ni kitu ambacho kiko halisi rohoni, bado hakijawa dhahiri mwilini. Nimeeleweka nilichosema? Unachokiota rohoni kiko halisi, hakijajidhihirisha mwilini. Na ndo maana usiote ndoto ukapuuzia. Ninajua iko milango mitatu inayoweza kusababisha ndoto. Mlango wa kwanza ni mawazo yanayotokana na ulichosikia na unachokiona. Ninajua shetani anaweza akaachilia ndoto kupitia kwenye lango la ndoto, lakini Mungu pia anasema nasi juu ya kesho yetu kupitia ndoto. Yusufu anaambiwaje? Umuondoe mwanao, sababu Herode anataka kumwangamiza. Fikiri pamoja na mimi, Yusufu anaamka asubuhi anasema ni ndoto tu, akabaki na mtoto. Uwe na uhakika Yesu tunayemsema Herode angemkata kichwa.